Miji mingi sana ukipita unakuta vyakula vinauzwa chini. Matunda vijana wanauza chini, wanawake wanauza chini. Kwa hata kama vilizalishwa kwa ubora unaohusika, lakini unakuta katika njia ya uuzaji vyakula vile vinakuwa contaminated na wadudu ama na bakteria mbalimbali. Lakini tukagundua pia changamoto ya usalama wa chakula kwenye miji unatokana na maji yanayotumika kumwagilia. Kwa hivyo vyote, yani kwenye kule irrigation schemes, maji yale ni ya hali gani? Kwa hayo yote ni changamoto ambazo serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tunahitaji kuleta ufumbuzi. Sasa tumekuja na huu ubunifu wa kitu kinachoitwa kibanda mwendo, hasa katika kutatua changamoto kubwa tatu. La kwanza, ajira kwa vijana wetu na wanawake. La pili, kutunza mazingira hasa ya mijini. Tunasema kwamba ni beautification ya miji yetu. Mazao kuuzwa chini, ukipita mitaani huko unakuta matunda yametandazwa chini, sio sawa. Kwa hiyo tutakapoweza kuja na ubunifu huu unatusaidia hata kufanya miji yetu inakuwa safi na kwa salama, matunda yanauzwa vizuri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niwape TAHA hongera sana pamoja na hao wadau waliofanikisha hili swala la kibanda mwendo. Kwa hili sasa, mimi kama meya wa jiji la Arusha, sisi jiji tunatoa mikopo ya vijana, akina mama na watu wenye ulemavu. Kwa hili mlilofanya, ninatoa nafasi ya mikopo 20. Kwa maana kuna mabanda 20 tutawapa TAHA ili muweze kusambaza katika maeneo mbalimbali ya jiji. Huo ni mkopo tunaotoa, hautakuwa na riba, na tunafungua dirisha la mkopo kwa kota ya tatu imeshafunguliwa, kota ya 4 ya mwaka imeshafunguliwa. Kwa hiyo leteni application ili sasa wakati wa kutoa hiyo mikopo na nyinyi muwe sehemu ya mkopo huo.
Mimi kubwa ninaloliona leo, kwanza tumefanya empowerment kubwa sana kwenye kundi letu hili ambalo lina nguvu kidogo. Watu wakija wakaona kweli tumejipanga na kila sehemu kuna vitu kama hivi ambavyo vinatoa huduma ya uhakika na huduma salama, kwa sababu dunia nzima kila mtu anazungumzia chakula salama, chakula bora zaidi, na kuna ushauri umetoka hapa, twende kwenye organic food ambao kila mtu anaipenda. Inawezekana tukawa jiji la kwanza kuingia kwenye hizi ajenda ambazo ni za kidunia. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana TAHA. Mimi kikubwa ninachokiona ni uchumi wa watu wetu utaenda kwenye ngazi nyingine. Kwa hiyo mnaweza kutengeneza partnership ambayo hata kupata sasa hivi vioski isiwe shida, kwa sababu tunaweza kujua gharama yake na anayetaka anakuja jiji, jiji wana finance interest free facility ambayo haina pressure kubwa.
Tunatambua mchango wa halmashauri yetu ya jiji la Arusha, tutambua sisi vijana wajasiriamali wadogo. Shukrani zetu za dhati ziende kwa mkurugenzi mkuu wa TAHA kwa kutoa sisi vijana na tuamini hadi tupatia vibanda mwendo hivi. Tunamwomba tu kwa elimu ya usalama wa chakula na elimu ya ujasiriamali iongezwe kwetu.